Tunayo taarifa ya majonzi katika taifa letu la Tanzania ni kumuhusu aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa amefariki tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 jijini Dar es Salaam. Wakati huo pia Rais Samia ametuma salamu za pole kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo kufuatia kifo cha waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa. Rais Samia amesema amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Kwandikwa ambaye ni mbunge wa Ushetu mkoani Shinyanga kutokana na mchango wake mkubwa katika utumishi wa umma. Tumempoteza mtu muhimu ambaye mchango wake katika utumishi wa umma hautosahaulika. Kwandikwa alikuwa ni kiongozi shupavu ambaye alikuwa akitekeleza majukumu yake ya kuzingatia sheria na utaratibu. Ikumbukwe Elias Kwandikwa alishika wadhifa huo kutoka mikononi mwa rais wa sasa wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Hussein Mwinyi. Wakati huo rais huyo Hussein Mwinyi ndo alikuwa ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Sasa ulipofika wakati wa yeye kutaka kugombea urais kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikabidi aachilie ngazi na akawa amemwachia Elias Kwandikwa. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Living Water Plus inatoa pole kwa taifa zima. Tutaendelea kukujuza taarifa zote zinazohusu kifo hiki. Endelea kuifuatilia Living Water Plus, na kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, tunakusii subscribe, bonyeza notification ziwe zinakufikia kila tu tunapokuwekea taarifa zetu. Mi ni Pasco Kadushi, PK Shalom on Instagram.